BW Media, stay informed. Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutoka channel yetu ya BW Media. Siku ya leo tumebahatika kuwa na kwaya kubwa miongoni mwa kwaya zinazofanya mziki wa injili katika kiwango bora sana. Hii si kwaya nyingine, inaitwa Kwaya ya Sauti ya Ukombozi Majohe. Binafsi nimebarikiwa na nyimbo zao baadhi, lakini leo tutakwenda kuzungumza nao tupate historia kidogo, walianzaje na sasa wana malengo gani. Tutapata kuwafahamu hawa ni nani, wanapatikana wapi.
BWTV, BWTV.
Kwaya ya Sauti ya Ukombozi inapatikana Majohe, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, lakini ni maeneo ya Pugu, Ukonga ndio maeneo ambayo tunapatikana.
Binafsi nimekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa nyimbo mbalimbali kutoka kwaya hii na zimekuwa zikinibariki. Miongoni mwa nyimbo ambazo nabarikiwa nazo ni ule wimbo wa Nitamwambia Yesu Mwokozi shida zangu. Ni miongoni mwa nyimbo hizo. Tungependa kufahamu kwaya hii ina idadi ya watu wangapi?
Kwa idadi ambayo kwa mwaka huu tunakuwa na kwaya 39, lakini ambao wako hai kama unavyoona 25 mpaka 30. Naam.
Mpenzi mtazamaji, nikijaribu kuangalia umri wa watu ambao wanaimba katika hii kwaya, inaonekana ni umri kidogo umeenda. Hii inaniashiria kwamba hii kwaya haijaanza mwaka huu, mwaka 2025. Nipate historia kidogo, hii kwaya ilianza lini? Nina mwimbaji miongoni mwa kongwe hapa nikitazama, nadhani anaweza akanijibu. Mama, jitambulishe jina lako na unaweza kutuambia kidogo historia kwa ufupi ya hii kwaya ilianza mwaka gani?
Kwaya hii kwa pamoja tulianza mwaka 2010 tukiwa wanakwaya 17 chini ya mwalimu Eunice Nisagurwe Mgeni ambaye ndio mimi. Na asante.
Ukiangalia pia hata aina ya mziki mnaoimba sio nyimbo tu za ili mradi kwamba mtu yote anaweza kaimba, ni nyimbo ambazo zinahitaji ufundi na umakini kidogo. Tamani pia kufahamu kwamba wimbo gani wa kwanza ambao kwaya hii iliimba mwaka huu 2010, ni muda kidogo.
Wimbo wa kwanza ambao tumeimba unabeba albamu ambayo ilikuwa inaitwa Asikiae. Asikiae ndio wimbo ambao wa kwanza na ulibeba albamu.
Natamani tusikie.
Jenga juu ya mwamba, dhoruba na pepo kali zitakapovuma na kuipiga, nyumba itakuwa ni salama juu ya mwamba. Ulishike neno la Mungu, jenga nyumba yako mwambani, mwamba wenye imara Yesu, ndipo penye salama. Ulishike neno la Mungu, jenga nyumba yako mwambani, mwamba wenye imara Yesu, ndipo penye salama.
Kama mpenzi mtazamaji ulivyosikia kwamba mwamba imara ni Yesu pekee, na ndipo tunapoaswa zaidi kwamba tuweke tumaini letu hapo. Ni wimbo mzuri. Kama kwaya ilianza kwa kujenga misingi katika mwamba imara, naamini ni kwaya makini. Nirudi kwa mwenyekiti wa kwaya sasa. Nimefurahishwa pia na hii kwamba kwaya imejengwa katika misingi fulani. Tuko mwaka 2025, tunatamani kufahamu katika mwaka huu mlikuwa na malengo gani na yapi mpaka sasa ambayo imefanikiwa?
Aha, kwaya yetu ina malengo makubwa na mengi pia. Lengo la kwanza kabisa ni uinjilisti. Tunatamani sana kupitia kwaya hii watu wamjue Mungu na waje wampokee Mungu wao, hatimaye twende pamoja mbinguni. Lakini lengo la pili ni maendeleo ya kwaya. Tunayo miradi ambayo tunaifanya na tunatamani sana kupitia miradi hiyo pia kazi yetu ya uimbaji usonge mbele.
Amina.
Na zaidi sana tunahitaji watu wengi wajiunge na hii kwaya. Na hata wewe ambaye unatuangalia kama una uwezo, tafadhali karibu ujiunge na kwaya yetu ili tuwe watu wengi tumtukuze Mungu kupitia njia ya uimbaji. Naam.
Naam, ninashukuru. Kuna mdau mmoja ambaye kimsingi naye ni rafiki yangu, anaitwa Robert Sebonde. Huyu ni miongoni pia mwa wakereketwa. Tunasema wale wakereketwa sana wa mambo ya muziki. Natamani kidogo tuzungumze, sikia kidogo hapa. Ukiwa kama mdau, unaizungumziaje kwaya ya Sauti ya Ukombozi?
Kwaya Sauti ya Ukombozi ni kwaya ambayo kimsingi imewavuta wengi kwa Yesu. Kama ambavyo imeelezewa, ni kwaya kongwe ikiundwa na watu wa rika mbalimbali. Ni kwaya ambayo imefanya uinjilisti na kuwavuta wengi na ikijishughulisha mara nyingi sana katika mambo ya uinjilisti. Kwa hiyo katika jambo hilo limeifanya kuwa kwaya ambayo inaimarika kila siku. Ni kwaya ambayo ina malengo makubwa kama ambavyo imeelezewa. Moja ya malengo hayo ni kama ilivyoelezewa ni uinjilisti, lakini ndani yetu kwa sababu inajumuishwa na watu mbalimbali wenye rika mbalimbali, inafanya iwe na miradi ambayo hata inaweza kulitegemeza kanisa, lakini na kwaya kwa ujumla. Ni kwaya ambayo iko kwa namna hiyo.
Naona kuna wakongwe pia, natamani nisikie kwa wakongwe. Mama unaitwa
Naitwa Gerite Joel.
nani? Nikitazama umri wako na aina ya nyimbo mnazoimba napata kidogo tashwishi ya kufahamu unawezaje kukariri nyimbo zina mabeti mengi kuta 4, 5, 6.
Namshukuru Mungu kwa kuwa amenipa akili hiyo. Napoimba huwa na tafakari kwamba naimba nini. Kwa hiyo muda wote wimbo unakaa katika akili yangu. Na uimba hata nikiwa nimelala. Kwa hiyo napata faraja, siku mbili tatu tayari nishashika wimbo. Kwa hiyo hilo namshukuru Mungu kwa hilo.
Kuna watu ambao wakienda umri kidogo ukiwa umesonga wanaona kwamba haya mambo tena sio ya kujishughulisha, wanafanya mambo mengine. Naona kuna mama mwingine hapo, utajitambulisha jina lako na utaniambia una ushauri gani kwa watu ambao wa umri kama wa kwako lakini hawahusiki na mambo ya uimbaji.
Amina, nashukuru kwa kunifanya mimi pia nitoe wazo. Yaani mimi nafsi ni mwangu kama bibi, mimi jina naitwa Mama Joyce Sabomu. Sasa rafiki, mimi napenda uimbaji. Uimbaji wangu sio wa hivi hivi, wa ukoo. Baba yangu alikuwa mwimbaji. Nimeanza uimbaji katika utoto wangu. Tunaenda kwenye makambi mpaka leo hii limo kwenye akili yangu na hisia yangu imo kwenye uimbaji. Hata nikilala usiku naimba kimoyo moyo.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Joyce Dhahabu, naimba sauti ya pili.
Tumezungumza na waimbaji wengine masuala kadhaa kuhusiana na mambo ya uimbaji. Wewe binafsi uimbaji unakusaidia nini kwenye maisha yako binafsi?
Mimi binafsi uimbaji unanisaidia kuwa na afya. Wakati mwingine nikiwa na stresi, uimbaji unanisaidia sana katika masuala ya amani. Ninapenda kuimba hata nikiwa nyumbani kwenye shughuli zangu mbalimbali, napenda kuimba.
Naitwa Neusta Wanjara. Katika kuimba nachonufaika ni kumshukuru Mungu kwa sababu amenilinda na amenitoa mbali, kwa kweli sikutegemea. Hatimaye nikaingia katika uimbaji.
Unamudu vipi ratiba zako za familia pale nyumbani, mazoezi ya kwaya, unafanyaje fanyaje ili kuhudhuria?
Huwa najitahidi siku ya kufanya zoezi, najitahidi napanga ratiba yangu, alafu muda wa saa ikifika na kuwepo katika kanisa kwa ajili ya mazoezi.
Ya, naitwa Joseph Bryson.
Tunaona ni miongoni mwa wanaume wachache sana kwenye hii kwaya. Kwa nini mmekuwa wachache? Kwamba wanaume hawana mwitikio wa kujiunga na masuala ya uimbaji au changamoto ni nini?
Ya, inaweza ikawa hivyo, lakini pia tunatambua kwamba uimbaji ni wito. Sasa yawezekana bado hawajapata wito kwa ajili ya kuja kujiunga na kwaya. Lakini pia kama unavyofahamu maisha ya Dar es Salaam, wanaume muda mwingi tuko busy sana kwa ajili ya kutafuta maisha. Wanapambana kwa ajili ya familia zao. Kwa hiyo mwingine anakosa hata muda kuja kwenye kazi hii, hivyo anaamua tu akae pembeni kwa sababu ya changamoto kama hizo. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa nafasi hii, nami najitahidi kwa kadri niwezavyo kuhakikisha kwamba nakuwepo kwa ajili ya jukumu hilo. Tukitambua kwamba tunapaswa kumfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu, afu mengine baadaye. Kwa hiyo tunapojitoa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, naye anafanya yale ambayo ni ya kwetu.
Habari, kwa majina naitwa Juliana Mrusha, ni miongoni mwa waimbaji wa Sauti ya Ukombozi, naimba sauti ya pili. Kwanza kabisa namshukuru Mungu yeye kumpendeza sisi kuwa hapa. Jamani, katika hii kwaya ya Sauti ya Ukombozi, mimi ni miongoni mwa wale ambao sijazaliwa katika imani hii. Siku moja Nilipotembelea kanisani pale nilialikwa na rafiki yangu. Kuna wimbo alikuwa anaimba ambao unasema nilikuwa utumwani. Kwa ukweli nilibarikiwa sana na uimbaji huo na hatimaye nikajitoa kumpokea Yesu. Lakini zaidi pia kilichonibariki pia kwenye hii kwaya ya Sauti ya Ukombozi ni wakarimu, wanajua kupokea wageni. Yaani wewe ukija umekosa rafiki, karibu kwenye hii kwaya utapata rafiki, utapata ndugu. Mimi sina ndugu hapa nilipo Dar, lakini hii ndo familia yangu, hawa ndo ndugu zangu, ndo wazazi wangu. Asanteni.
Amina. Mimi kwa jina naitwa Robert Yohana Sebonde, mwimbaji wa sauti ya nne katika kwaya hii ya Sauti ya Ukombozi, lakini pia ni kiongozi katika kwaya hii. Unapotuangalia tunaenda kukukaribisha kwa ajili ya tukio la tarehe 4 mwezi wa 10. Kama tulivyosema, ni tukio ambalo limepangwa vizuri. Tukio hili ni la uzinduzi ambao utafanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato wa Majohe. Uzinduzi wa album Mwonekano namba 2 katika msururu au idadi ya albamu ambazo kwaya hii inazo. Tunakukaribisha kwa namna pekee. Tunakukaribisha kwa namna pekee. Siku hiyo tutakuwa na vikundi mbalimbali ambavyo vimealikwa, ikiwepo kwaya ya King Biblos kutoka kule Temeke, lakini tumewalika wadau wengine kutoka kule KKT Keko, lakini na KKT Kipawa. Hao wote ni wa watu ambao tutawakaribisha, lakini wako majirani zetu ambao pia tumewakaribisha kutoka TAG, lakini bila kusahau kwaya mbalimbali kutoka kanisa letu la Adventista wa Sabato wanaotuzunguka. Tunakuomba kwa namna pekee kushirikiana pamoja nasi katika kufanikisha jambo hilo. Ni jambo muhimu ambalo linaenda kumtukuza Mungu. Karibia, njoo wewe, lakini njoo na rafiki yako kwa ajili ya kufanikisha jambo hilo muhimu kwa ajili ya kumuinua Mungu wetu.
BW Media tukiwa sehemu ya kwaya ya Sauti ya Ukombozi Majohe, tunatamani pia kushiriki katika tukio hili muhimu la tarehe 4 mwezi wa 10. Usikose, kama ambavyo tumesikia kutoka kwa waimbaji hapa kwamba muziki ni dawa, muziki unaondoa stress. Mimi binafsi nitakuwepo kuondoa stress na kuhakikisha napata hii dawa. Kuna wimbo ambao huwa natamani kusikia unaitwa Nitamwambia Mwokozi. Pengine labda tungeimba kidogo tusikie.
Nitamwambia
Nitamwambia Yesu Mwokozi, shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, ananipenda, anijali. Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, yeye atanisaidia.